Yaani unataka uonekane sana. Mambo siku hizi watu wanafanya vitu polepole kienyeji.
Hiyo ni ukweli, lakini daktari ni
Ukitaka kuenda ng'ambo unataka kila mtu kwa hii kaunti ajue unaenda ng'ambo. Nafikiria si watu wote ni wazuri. Ndio maana safari imeenda ikiharibiwa namna hiyo.
Ni makosa yangu.
Na mwenye alikuharibia ni girlfriend yako.
Oh. Hey.
Nakumbuka kuna girlfriend mlisosana hiyo siku yenyewe ya kuenda.
Nakumbuka.
Na akakwambia hutaenda, ukamwambia naenda. Si ulienda lakini uko wapi?
Sasa nilirudi na hata mwenyewe huwa hatuongei na yeye.
Nyota yako na kufungulia. Saa hii na utaitwa interview na utapita.
Asante. Asante daktari.
Yeah, interview utapita. Ukifika huko uchape kazi na ukumbuke mahali umetoka.
Asante daktari.
Tafadhali. Hiyo bado ni kama masharti pia.
Asante daktari.
Kumbuka mahali umetoka.
Nimetoka.
Kuna mtu namwambianga, ama wacha nikwambie wewe sasa. Huyu hayuko hapa. Mshahara ya kwanza unitumie 10%. Hizo zingine zote ni za 10% mshahara ya kwa maliza.
Ni zangu. Ya kwanza. Asante sana daktari.
Barikiwa sana.
Asante daktari.
Kabisa kabisa.
Asante, asante daktari.
John, maliza na yeye anitafutie fare.
Umeambiwa utasaidika.
Ni ukweli daktari, nimekuwa naye ameniambia kwamba nyota yangu sasa inaenda kufunguliwa hata kama
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana. So make sure umesubscribe. Niko na daktari, niko na Mulamwah.
mimi
Mnaitwa Mlamiwa?
Mlamiwa.
Kabisa. Naona umevaa viatu kama zangu. Kamera na sijui kama anajua kuzoom vizuri, atucheki vizuri. So tunaenda church sasa hivi. Umeona ulikuwa unaenda church.
Nilikuwa naenda kanisani.
Umebeba mpaka sadaka.
Niko nayo lakini nimeshapeana ndugu yangu.
Umeona tu uongee na daktari ndio ufike church.
My friend, habari ya wewe?
Amechange mind ya kwenda kanisani.
Salama.
Naona leo uhudhurie ibada yangu hapa.
Nilikuwa naenda kanisa lakini venye nimekuona nikabadilisha mawazo kidogo kwa sababu kuna venye nilikuwa nimefinyika na nimekuwa nikikuona YouTube na najua huenda ukanisaidia.
Na naona mzee pia alikuwa anataka kusaidika. Mzee.
Labda lakini mimi na mzee ni watu wawili tofauti.
Habari yako mzee? Jambo kabisa. Salama.
Haya, sasa my friend, ulisema unaitwa Mlamiwa ama Mulamwah?
Mimi naitwa Mlamiwa.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni hapa tu lakini natoka chini kidogo.
Na kuna kitu alikuwa amenielezea wakati alinipigia simu, aliniambia na yeye ako na talent fulani anaweza saidia watu wa kufanya movie, lakini ana connection nzuri, si ndio?
Hiyo nayo ni ukweli kabisa.
Umwambie kabisa hiyo kitu, mwambie watu umeandikia kina nani wenye ulikuwa umenielezea jana.
Sasa daktari, mimi naweza andika script za movie, nimekuwa nikiact hata zingine ziko Maisha Magic, zimeaktiwa huko na zingine sisi wenyewe tumeact hapa, lakini venye pia hatujapata connection na hatujapata watu wa kutusaidia.
Maisha Magic Swahili.
Sasa una act, unang'ang'ana lakini nyota yake imeshikwa hivi.
Nyota imeshikwa hainisaidii kabisa.
Inakusaidia kweli?
Sasa inakuwa ni kama inaniumiza kwa sababu kile kidogo ambacho napata, unapata nimewekeza katika hiyo kazi, lakini mwisho wake hakuna matunda.
Umeombewa mara mingi lakini no changes.
Hakuna change.
Haya. Na niliona ulienda ng'ambo, nini ilifanyika?
Ni story tofauti kidogo,
Umeenda ng'ambo na nini ilifanyika?
ni story ya kuhuzunisha kidogo kwa manake hata nilikuja nikauza ng'ombe wangu wote kwa sababu nilikuwa nimejua nikienda ng'ambo huenda nikabadilisha maisha yangu. Kwa kuwa nilikuwa nimejaribu hizo vitu za acting kama zimekataa, mambo hayaendi venye nilikuwa nataka. Mtu akakuja akaniambia nikiuza ng'ombe nimpe pesa nitapelekwa Qatar na niweze kuunganishwa na kazi.
Ukauza ng'ombe.
Niliuza ng'ombe wangu wawili wenye niliachiwa na babangu.
Ukafika Qatar.
Sasa shida
Sasa nilienda Qatar, venye nilifika tena wakaangalia document zangu, sijui nini li happen, lakini nikaambiwa kwamba siwezi fanya hiyo kazi ambayo nilikuwa nimeenda kufanya.
Na ukarudishwa.
Kwa hivyo nikaambiwa kwamba mimi nirudi tu, nitapigiwa simu siku nyingine kukitokea. Mpaka sasa hivi hakujawahi tokea kitu chochote na pesa zangu zilienda.
Sasa wewe, najua wanasemanga nguruwe inajikaranga na mafuta yake yenyewe. Unaelewa?
Naelewa.
Mbona namba yako unaenda unaficha ficha.
Nishikie hivi. Okay. Okay, sound.
Ukitaka kufanya kitu unaelezea mpaka kila mtu. Why? Yaani unataka uonekane sana. Mambo siku hizi watu wanafanya vitu pole pole kienyeji.
Hiyo ni ukweli, lakini daktari ni
Ukitaka kuenda ng'ambo unataka kila mtu kwa hii kaunti ajue unaenda ng'ambo. Nafikiria si watu wote ni wazuri. Ndio maana safari imeenda ikiharibiwa namna hiyo.
Ni makosa yangu.
Na mwenye alikuharibia ni girlfriend yako.
Oh. Hey.
Nakumbuka kuna girlfriend mlisosana hiyo siku yenyewe ya kuenda.
Nakumbuka.
Na akakwambia hautaenda, ukamwambia naenda. So ulienda lakini uko wapi?
Sasa nilirudi na hata mwenyewe huwa hatuongei na yeye. Ni muda sasa umepita, hatujawahi ongea na yeye tangia hiyo story ifanyike.
Ulisikia story yenye ilisema fisi alichukua njia ngapi?
Mbili.
Akaenda huku na akaenda akalifaulu.
Hakufaulu.
Alifanya aje?
Alipasuka msamba.
Sasa wewe huyu alikwambia hiyo msemo, si kama ulielewa. Hiyo msichana huyo alikwambia hivyo kwa njia mbili, anafikiria ukienda huko sasa unamwacha ama utaoa mzungu huko, lakini wewe uko na nia ya kutafuta pesa uinue maisha.
Aliniambia nuku. Ukweli.
So nitakusaidia. Kuna mahali alienda na hiyo vitu nataka imrudie, ama nisimrudishie?
Nitashukuru sana. Daktari.
Nimrudishie ama niondoe muendelee na urafiki.
Daktari, sasa hapo kwa kurudisha, mbona tumhurumie na yeye hakunihurumia? Wacha tu tumfinye venye pia alinifinya.
Nimrudishie.
Tumrudishie tu.
Alafu tafute mwingine ama mtaendelea.
Hapana, wacha tu nitafute mwingine, tumrudishie tu.
Mimi naona.
Wacha pia yeye asikie venye mimi nimesikia.
Iko sawa John?
Iko sawa. Kama yeye ameamua sasa huwezi.
Najua mi naye nakuanga na huruma, mi ni mzazi. Sometimes huyu alifanya bila kujua. Hii akili ndogo ndogo hiyo my friend, tunaweza elewana. Sitakangi nitoke mahali shida tena itoke kwa hiyo area, waseme huyo daktari, hata naweza rudi siku ingine huku nipigwe mawe, waseme wewe ulikuja ukafanya hapa kitu mbaya.
Sasa daktari, wewe
John, naona hiyo ni kitu mzuri hiyo.
unaona tufanye aje?
Si nzuri.
Unakuwa na roho ya kusamea, kuwa na roho ya kusamea, unabarikiwa njia zako. Ile kitu ndafanya nitakuwekea kinga, akifanya siku ingine yenyewe ya mkuta ama imrudie mwenyewe, lakini mimi siwezi kumfanyia. Unaona, kinga ni kitu muhimu. Hata ungekuwa na kinga, ungenipata before uende, ungekuwa job sahi. Ungekuwa na pesa mzuri. Katari wanalipa pesa, si mchezo.
Na sasa
Kuna mtu aliniambia ati anaunda 1 million kwa mwezi, nikashtuka.
Anafanya kazi gani?
Anakamua ng'ombe.
Kwani wako Amerika?
Na ni Amerika ya si Qatar.
Huyu ni wa Amerika.
Oh,
Ana earn 2.1 million.
2.1.
Mkale.
Kamua
kukamua tu ng'ombe tu.
Kalenjin, ng'ombe tu.
ng'ombe
Anakamua ng'ombe 300.
Ai jamani.
na mashini, si ati na mkono, unafinya tu button tu pip.
Na sio yeye anakamua machine.
Na yenyewe inakamua. Ai daktari, usinifanyie hivyo jamani, hata pia mimi nifike huko.
More than 1 million kwa mwezi. Hapa ni kama president ndiye anakula hiyo pesa.
Tu juu kwa siku per hour, per hour ana earn 200 2200 shillings per hour.
Parawa.
So ana work 8 hours.
Oh, yeah.
Daktari.
Hey.
So piga 8 hours times 2200, alafu hiyo ni kwa siku.
Una
Alafu pige kwa mwezi.
Mimi hata saa hii
Uko na simu hapo tupige hesabu?
uko na nyota mrefu sana.
Uko na simu?
Sitaki hata uende Qatar. Nataka uende Amerika, hata kama ni ng'ombe ukamue.
Nipigie hesabu hapo mwenye uko na simu.
Ulete pesa. Ulete pesa.
200, 2200,
Per hour times one man. Huyo ako na milioni karibu 2 kwa mwezi.
2200 times 8. 2200 times 8.
8 hours.
Shida America, my friend, shida yenye iko huko kizungu. Si kama ya hapa ya simi.
2200 times 8.
Hiyo my friend, mtu anaweza kukusalamia ama anakuuliza swali unafikiria anakusalamia.
Yeah? 2200. Acha nipige huko.
Kizungu ya huko ni noma.
2200 times 8.
Kizungu huko ni noma.
Wewe ulifika
17,600 per day. So times 30 per month. Ni hivyo kweli?
pesa ngapi?
Sio hivyo.
Sasa unampigia mahesabu yenye hata hana. Achana nayo.
Daktari ananiaibisha.
Unapiga hesabu pesa za wenyewe, unapiga hesabu hapa.
Lakini si daktari ilikuwa unisaidie niende huko nipate hiyo pesa.
Si unamsaidia aende huko. Si atamsaidia aende Amerika.
Afike huko ndiye apige hesabu aone ni pesa ngapi anapata. Si sasa hiyo ni ya wenyewe, my friend.
Niachane naye.
Hata sasa 10,000 peke yake hana. Unampigia hesabu ya mamilioni.
Saa
Unafurahia tu.
huna kitu.
Lakini
Ama uko sawa?
na kwa sasa naye sina kitu, lakini najua utanisaidia.
Nataka uende Canada. Canada wanahitaji watu wawili huko. Kuna passport.
Na
Passport nilikuwa nayo hiyo yenye nilikuwa nimechukua last time, bado niko nayo.
haija expire.
Unajiweza kizungu vizuri? Ama utaenda huko uanze kukaa kama mtu usikii, unajifanya bubu sasa.
Lakini hata ule rafiki yangu sasa alienda Amerika na hakuwa amesoma vizuri. Lakini anajua tu come, go. And then what?
Hata wewe utaenda kufanya hivyo.
Say cow cow.
Unajua ukitaka kusurvive afadhali ujifanye bubu kabisa.
Si ni kikao tuende kukamua.
Milking cow.
Na unajua bubu pia anatumianga sign. Unajua ukijifanya bubu na hujui sign wanaona wewe ni mkora. Utawekwa kwa buti haraka haraka urudishwe hapa.
Oh.
Kutia ndege.
Lakini kizungu kidogo naweza.
Kama gani? Hebu ongea kidogo.
Ama ongea na watu kwa kamera.
Wasalimie tu ile yetu hata gani ya primary.
Waongelesha, waambie umekuwa unawaandikia script kwa vitu, mwenye anataka script pia. Kizungu.
Eh?
Kwa kizungu, angalia kamera, ongea. Anza na majina, introduction.
Ama uende Uganda. Kama ni huko ni ngumu. Ni connect Uganda basi. Canada kisungu ya huko, my friend, moto.
Unaongea kama pua. Haya.
Eh. No, no. Good evening, morning. Good evening. Script.
Wewe waambie nini?
Inaitwa script kwa kizungu.
Ama omba, by the way, unaweza enda hata, unajua Amerika pia utafika huko usikie njaa. Uende kwa hoteli, itisha chakula kwa hoteli.
Ama ugali matumbo tu.
Ukali matumbo kwa kisungu, sasa itisha.
Huko Canada.
Uko Canada, umeingia kwa hoteli, itisha ukali matumbo.
Na pilipili pia. Na pilipili pia.
Ama chai mandazi.
Food matumbo.
Kwa kisungu.
Food matumbo.
Food matumbo.
Matumbo.
Matumbo kwa Canada wanajua matumbo ni
Cows. Cows.
Cause
Cows? Cows what?
Stomach.
Oh.
Stomach. Cow stomach.
intestine.
Yeah, cow stomach.
Stomach.
Utaletewa tumbo mzima yenye chapasuliwa ya ng'ombe.
Lakini wanaelewa tu. Sasa mimi mwenyewe nitatoa.
Hakuna mtu anaelewa huko.
Nitatoa. Ndio niliambiwa huko wanarusha
Ati cow stomach.
hizo vitu zote za ndani. Sasa mimi nikisema cow stomach wakirusha,
Zote.
Watamuelewa.
mimi mwenyewe nachukua natengeneza.
Atajua ni wewe ni mweusi.
Ai.
Atajua si mzungu.
Hey, cow stomach.
Daktari wewe
Unajua muhimu afike, muhimu ufike huko.
ukitaka kunisaidia,
Muhimu tu ufike.
Bora nikusaidia ufike.
nisaidie tu jamani.
Vile utapelekwa huko mimi sijui. Sawa sawa. Na unajua huwezi enda huko hata bila kufanya interview. Unaenda interview uanze kusema vitu kaa hiyo, unajua umeanguka mtihani. So lazima ujikaze, ujikaze kabisa, ufanye practice. Kama uko serious unataka kuenda. Unaona ule msichana alikuwa Lugulu, alichikaza by the way, alifanya class 8 na ako Canada saa hii. Vile tunaongea hivi.
Ni wewe ulimsaidia.
Serious business.
Ni wewe bado ulimsaidia.
Nilimsaidia anafanya kazi, ni ile tu ya kuchikaza, yani una ng'ang'ana, explain. Hata kama ni inakulemea una explain.
Lakini sio interview ni hapa Kenya tunaweza tufanya kwa Kiswahili.
Interview wanafanyiwa Nairobi.
Kwa Kiswahili.
Kwa inaitwa kwa kompyuta ama wapi?
Computer science.
Kompyuta, kwa kompyuta tu unaochiwa tu kwa screen. Mwenye anataka kukuandika mnaongea kwa screen mkiangaliana hivi, akikuuliza maswali ukijibu.
Mnaongea naye kwa screen.
Ukianguka anasema no, leta mwingine. Mwenye atawini anatumiwa visa anaenda.
Sasa daktari, si wewe uko na uwezo wa kujua maswali yenye naweza uliza? Tukiandika chini hiyo majibu alafu unisaidie nishike.
Sasa ni kama unataka kuibiwa mtihani bwana. Siku hizi unajua.
Daktari, mimi nikipata pesa,
John, unataka aibiwe mtihani.
mshahara wangu tutakuwa tunakula na wewe.
Sasa ni uamue tu life ni kuibia mtihani.
Niibie tu.
Hey, ni riski. Nilisikia kwa news juzi kuna daktari mwenye alikuwa anafanyia mtoto wake mtihani sijui ni wapi. Ulisikia hiyo? Si heshima mzuri. Nikusaidia ufike huko ulemewe tena unilaumu. Usema afadhali hata ungeenda hata Uganda. Unajua kizungu ya Uganda iko cheap sana. Hata waelewi. Wewe utafika huko hata uanze kuwafundisha. Si uende Uganda basi. Hata Uganda ni ng'ambo.
Sasa nifanye aje jamani, daktari?
Hata Uganda ni ng'ambo.
Hata Uganda ni ng'ambo. Uende ufanye kazi hapo Uganda tu mzuri. Na Uganda na Kenya hakuna tofauti.
Mimi bora kama kazi inaweza patikana, siwezi kataa kwenda mahali popote.
Ay. Alafu unajua wewe ni mtu wa kanisa. So unaweza kaa hapa hivi watu yako wanatoka kanisa wapita hapo watupate.
Pastor.
Fikiria itakuwa aje, wacha niharakishe.
Mbio mbio.
Naona masaa ni mbaya.
Na leo ni Sunday.
Leo ni Jumapili.
Na sasa ni masaa saa kutoka chai saa 6:54.
Pastor akipita hapa akuulize unafanya nini, utamwambia nini?
Itakuwa mbaya.
Picha mbaya sana.
Ama utajifanya umjui.
Lakini sasa
Ni vigumu venye naweza jifanya simjui na anapita karibu na mimi.
lakini ni na kwa Mungu ni mbaya ama kwa Mungu si mbaya, yeye ni daktari.
Sana.
Si wewe unaendanga kanisani? Kwa Mungu ni mbaya kweli?
Lakini siendi namna hii. Ukienda hivi bwana huwezi ingia. So
Unavaa vizuri.
nyota yako na kufungulia. Saa hii na utaitwa interview na utapita.
Asante. Asante daktari.
Yeah, interview utapita. Ukifika huko uchape kazi na ukumbuke mahali umetoka.
Asante daktari.
Tafadhali. Hiyo bado ni kama masharti pia.
Asante daktari.
Kumbuka mahali umetoka.
Nimetoka.
Kuna mtu namwambianga, ama wacha nikwambie wewe sasa. Huyu hayuko hapa. Mshahara ya kwanza unitumie 10%. Hizo zingine zote ni za 10% mshahara ya maliza.
Ni zangu. Ya kwanza. Asante sana daktari.
Barikiwa sana.
Asante daktari.
Kabisa kabisa.
Asante, asante daktari.
John, maliza na yeye anitafutie fare.
Ya ngapi?
Fare tu.
Fair.
Mwenyewe anajua mahali nimetoka.
Sasa watu wangu, make sure umeweza kusubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe. Mvua kananyesha kananyesha kananyesha, lakini ni sawa tu, so tunapenda sana. Mulamiwa umeambiwa utasaidika.
Ni ukweli daktari, nimekuwa naye ameniambia kwamba nyota yangu sasa inaenda kufunguliwa, hata kama kuna mtu mwenye alikuwa amepita nayo itarudishwa. Na mimi nashukuru sana, natumai kwamba leo itakuwa siku mzuri kwa maisha yangu.
Kabisa. Sawa. Sasa we muangalie fair. Sawa, si ndio?
Asante.
Asante sana.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records na kupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.